Okay, huyu anasema Dr. pole na kazi. Hivi mfano ukiwa unafanya kazi inayohusisha kusimama muda mrefu sana, hivi nayo inaweza kuchangia kushuka kwa kiwango cha testosterone? Huyu alikuwa na maswali kadhaa hapa. Swali lake la kwanza anasema ukiwa unafanya kazi inayohusisha kusimama kwa muda mrefu, anasema inaweza ikahusisha kushusha kiwango cha testosterone. Jibu ni kwamba hapana. Moja ya vitu ambavyo vinaweza vikashusha homoni ya kiume ya testosterone, cha kwanza kabisa ni mtindo wa maisha mbovu au vyakula ambavyo anavyovitumia mhusika. Kama anatumia vyakula ambavyo havina kiwango kizuri, inaweza ikapelekea homoni yake ya testosterone kushuka. Swali lake la pili, mimi nakula mboga mboga za majani, matunda kwa wingi, vyakula vya viwandani nimeacha kutumia kabisa, pamoja na vyakula vya wanga, ila bado najiona testosterone yangu ipo chini. Pia napata sana maumivu ya kiuno kwa sababu nasimama muda mrefu sana, ndio inaweza ikawa sababu? Anasema ya kwamba anapata maumivu ya kiuno, lakini pia amefanikiwa kuweza kupunguza na kuacha vyakula aina ya wanga, lakini anajiona testosterone yake ambayo ni homoni ya kiume ipo chini sana. Utajuaje kama homoni yako ya kiume iko chini? Homoni ya testosterone inapokuwa chini, mwanaume unapata dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza kabisa ni uzito mkubwa uliopitiliza. Uzito mkubwa uliopitiliza unagunduaje? Endapo wewe ni mwanaume halafu unavaa saizi ya suruali zaidi ya 36, basi tambua kwamba umeingia katika kundi la wanaume wenye uzito ambao ni mkubwa zaidi. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, ili kuweza kugundua testosterone yako ya kiume iko chini sana, ni uwezo wako wa kuhimili tendo la ndoa. Uwezo wako wa kuhimili tendo la ndoa unashuka kwa kiwango kikubwa. Ni moja ya dalili ambayo inaweza kukuonyesha kwamba homoni yako ya testosterone pia iko chini zaidi. Dalili nyingine ni mwanaume kupata manyama uzembe pamoja na kuota maziwa. Ni moja ya kiashiria ambacho kinaweza kukuonyesha kwamba homoni yako ya testosterone iko juu. Anasema naomba nisaidie, nifanye nini ili nipunguze maumivu ya kiuno, ikiwezekana kiache kabisa. Kinaniuma maana nafanya mazoezi wapi, najitahidi kupumzika lakini wapi. Okay, huyu anasema shida nyingine hasa ni maumivu makali ya kiuno. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho nataka kuweza, ameongelea vitu vingi viwili hapa. Anasema anapata muda wa kupumzika, lakini pia anafanya mazoezi ya viungo. Sasa ukiona unapata muda wa kupumzika wa kutosha, unafanya mazoezi ya viungo, kitu ambacho cha kuweza kuzingatia hasa zaidi, zingatia eneo unalolala, kitanda unachotumia au godoro unalotumia. Kama halina kiwango kizuri, pia inaweza ikakusababishia maumivu ya kiuno na ukaona kwamba una tatizo au una ugonjwa. Endapo umepima, umeenda kupiga ultrasound, umeona katika mgongo wako, katika pingili zako hazina shida, basi zingatia sehemu unayokwenda kulala ni godoro la aina gani. Unaweza kuwa unalalia godoro ambalo lina kiwango cha chini. Magodoro mengi ya sisi wa Tanzania yamebonyea katikati. Kwa hiyo jaribu kulalia godoro ambalo lina uwezo mzuri ama lina kiwango ambacho ni kizuri ambacho haiwezi kuathiri afya yako. Kwa hiyo kupitia maswali haya, mwanaume ambaye uliokuwa unapata wasiwasi kwamba homoni yako ya testosterone inaweza ikawa iko chini, naamini utakuwa umepata majibu, na kama utakuwa una changamoto ya kiwango cha testosterone kushuka chini, nina dawa maalum ambayo itakayokusaidia kuweza kuongeza homoni ya testosterone. Hii ni dawa ambayo ni ya asili, achana hizo dawa za kizungu. Hii inaita natural testosterone. Ni dawa ambayo itakayokusaidia kupandisha homoni yako ya testosterone, kuimarisha kinga za mwili wako, inasaidia pia kupunguza mafuta mwilini na kuweka mwili wako katika hali nzuri. Kwa hiyo mwanaume ambaye una changamoto hii, naomba tuwasiliane haraka sana niweze kukusaidia. Basi nikutakie siku njema. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. In case unataka kuwasiliana na mimi, nipigie katika namba ifuatayo 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la afya yako, suluhisho la mahusiano